BAVICHA inatambua mchango wa Dr. Slaa katika kukijenga Chadema?
No, Dr. Slaa alifanya kazi yake kwa kipindi ambacho chama kilimwamini na kutambua mchango wake si kwa maana ya kumsujudu, kwa sababu ndo jukumu lilomfanya awepo, ndo jukumu lilomfanya chama wakati wote muda wote kilimhudumia ili afanye kile alichofanya. Yaani ni sawa wewe leo uko hapa ukiniuliza kipindi hiki ambacho nakiongoza kinapokuwa na mafanikio makubwa, watu wa feel proud ya wewe, wakati tunajua kwamba uko hapa na unalipwa na unafanya kazi ambayo mwajili wako anataka aone una deliver na kufikia vision yake. Kwa alipita na akafanya alichopaswa kufanya na akadeliver kutokana na alichokuwa analipwa ama kutegemea na malengo na maono na dira tuliyokuwa nayo kama chama, na tumemtakia kila la heri huko alikokwenda. Na sisi tuna keep record kwamba tuliwahi kuhaya mtu akafanya kazi ambayo tulitaka na tukafikia mahali na tunaendelea.
Unaweza kuniambia ubora mmoja tu wa Dr. Slaa na udhaifu wake mmoja?
Udhaifu wa Dr. Slaa kukimbia mapambano
Kwa hiyo yeye na Katambi udhaifu wao unalingana.
kulimuondoa kabisa. Yaani imemuondolea ile political legitimacy ama ule uhalali wa yeye kuwa mwanasiasa. Kitendo cha kuquit struggle, battle, imeondoa hizo hata strength zake alizokuwa nazo ama uimara wake, kwa sababu tunaamini kwamba angebaki mpaka mwisho wa mapambano tungeweza kupima na kutathmini uimara aliyokuwa nao. Kwa hiyo kiukweli huo ndo udhaifu, na hapakuwa na hoja yoyote ya maana ilimfanya akaweza kuondoka.
Na ubora wake?
Ubora wa Dr. Slaa ni pale alipoakti kwamba ni kamanda, akafanya kazi na makamanda, lakini akaja kuzingua alipoondoka, kutuacha. Huu tuliupima ubora wake kwa namna ambavyo ilionekana kuwa kamanda.
Swali la kizushi. Kwa hiyo sasa hivi hana ubora wote.
Kwa kweli sina hakika, ndio maana ameamua uteuliwa akakae huko alikoenda.